There is no other way. There is no other route. There is no nothing. Hakuna njia ingine ya kufika kwa Mungu. Mwanadamu alipokosa shambani mwa Edeni, Mungu aliprovide njia moja lastly, ambaye ni kupitia kwa Yesu. Atakayelitia jina la Yesu ataokolewa. Wameinuka watu wamejaribu kubishana na huo ukweli. Wote historia yao inasema mpaka wa leo. Wafalme wameinuka, wamepita. Yesu amesalia kuwa ndiye aliyekuja, akafa, akafufuka na akapaa tena. Na Biblia inasema wakati walikuwa pale katika mlima, Yesu akaenda mbinguni, malaika wanashuka wanawaambia watu wa Galilaya, ni kwa nini mnaangalia juu? Yesu ambaye vile mmemwona akienda, hivyo hivyo ndiye atarudi. Ni Yesu peke yake ameongea kuhusu mimi naenda, nitaenda kuwatengenezea mahali, because he loves families. Anapenda jamii. Mungu anafananisha watu na jamii. Anataka ukae nasi kama vile bwana na mke na watoto wanakaa. Na ndio nilisema mtu kama Mweya should not be speaking when others are speaking. Niko na vitu zote za kukwambia. Ni vile sina time na wewe because uko chini sana. Wewe hata ni nataka debate yako, lakini sasa yako iko chini sana, sijui itakuwa namna gani. Kola haifanyangi mtu kuwa mhubiri ama kansu ndefu. No, those are just some things ama tu ama taeleza haya mambo wakati mwingine. Kwa hivyo nimesema kwamba it is time for John 8:32. You will know the truth and the truth will set you free. The journey we have started, it is journey to acquire the truth. We preserve the truth. We transmit the truth to the next generation undiluted. Watu wa Mungu, wale mababa wa Injili umekuwa pale. Hata hatutaki kuongea, sitaki kuongea kuhusu hiyo laini sana. Kuna baadhi ya mambo mengi ya mkuyafanya ili mpeane kijiti kwa ile kisasi kinakuja. Na ndio naona huu udanganyifu ulikuwa umeanza kukita mizizi. But I remember what I said previously. During my days, false prophets, false preachers will quit the platform. When I hear what is happening down there, when I hear what some of others ambao wanakuwa mentioned na wengine wamejificha, ambapo the bad wind of God ambaye inasoti watu wa aina hiyo iende watoe wote kwa mashimo yao. Ninaombea kila mshirika amenaswa akili yake, amekuwa manipulated, brainwashed. Naomba sanity kurudi kwao. Naondoa hiyo veil imewafunika, na wakawatambue, wakawe na ile sensa ya kutest that these guys, these men, these women, they are serving the devil. But they come to us in sheep's clothing. They come to us as angels of light. I am praying for all, even the ignorant Kenyans. Wale ambao wajui kwenda hivi kwenda hivi ni kama mtu wa Nineveh. People did not know how to decide between left and right, wrong and right. But all the same, God sends Jonah to them, and God decides to forgive them. The same way God told me. Yes, Kenyans, they have tried to go far away from him. But God told me, tell Kenyans, I am willing to build them up. First, I've forgiven them. I will forgive them. Tell them to come. I'm waiting. I want to show myself great and mighty in this nation. Daddy told me to tell you that he will visit this nation. So whatever is happening, it is just a preparation. God is going to visit this land. Revival is going to split more than forest fire. Signs, miracles, and wonders. The transition, the wealth of the wicked will come back to the hands of the righteous, to the remnant church, remnant brothers, true brothers in the kingdom. God told me this building, this work over here, it is a sign that you will build our economy. So, ni kama hii maneno ingine ulikuwa unakuta sasa watu wanasema, nisikia Raila unakuta unasema unajua hata msiongee kuhusu Mackenzie, msiongee kuhusu Ezekiel, yule baba yao kwa pale Ikulu, unarivaa saa hiyo aidha Ruto ama bibi yake ama bibi ya nini, bibi ya Mama Dorcas. Nataka kusema hivi, for example, mimi hakuna mahali sistahili kuenda kuhubiri. Nastahili kuenda kuhubiri mahali popote, na nikienda nipate mixed multitude. Nikienda mahali popote, hata kama saa hiyo nasimama nao watu wako katikati yenu, maombi yangu nikiwa pale, anga yangu inastahili kuaffect. Who knows kwamba hii mambo imekuwa refilled when those people they have in the nini, wamechanganyikana na the seed of the anointing. You cannot blame Dorcas kwa kuonekana na Ezekiel. You cannot blame whoever. Nimesema rais ni rais wa kila mtu ako katika ile taifa, awe mwizi awe nani, rais ni rais, anaitwa rais wa Jamhuri ya Kenya. So every Kenyan citizen, whether a church goer, whether a Muslim, whether a nation, whether a Mzungu, whether a Kiwete, whether not a Kiwete, all of us, we have but one president according to the constitution and the setup of the government. We have one president who is the overall boss in the nation. Ndiye ako na title, imepita title za wale watu wengine wako. That is the truth and should be taught. So haitakuwa jambo la busara. Na mimi kuna kitu sitaongea. Kuna wale nimesikia wameongea, kuna wengine nimesikia wakiongea ni kama it's like ni kama tu wanasema sasa unajua. Mimi nasema hivi. Kwa mfano wakati pale Forest Road Nairobi, yule mama sijui alikuwa wa wapi, watu fulani wa bodaboda walienda wakaingiliana na haki zake za kimwanamke za kimaisha, wakaanza kumtoa nguo na vitu kama zile. Alafu sijui mambo ya crackdown inawekwa kwa bodaboda zote sijui nini, na kuna bodaboda mwingine ametunza sheria, hajawahi kosea mtu, hajawahi kosea abiria, hata kama alikuwa wa pikipiki analipanga vizuri, analipa ushuru vizuri, ni mtu mzuri, hata fungu la kumi. Yaani huyu mtu ni mzuri kabisa. Kwa nini afunganishwe? Biblia, neno la Mungu linasema don't yoke together the wicked and the righteous. Hata Yesu alisema wakati wa mavuno, enda uchukue magugu yote, funga pamoja, washa moto, na uchukue mavuno uweke ghalani. So government, as you make any decision and move, deal with these funny characters as individuals. And the true, let there be a body that can look. Maana mambo kama haya kama ingekaliwa kitambo, maybe ile mess ingefanyika. So swala kuhusu kanisa sio kitu ya kukimbilia, awe ni nani wala nani. Wale ni wasomi. Nilikuwa nasikia kule bungeni unakuta MP ndio huyu, tangu muone, tangu umsikie. And wengine I believe you are a devil worshipper simply because you are an MP. Unasema Mr. Speaker sir, Madam Speaker sir, hii mambo ya kanisa inataka tuiwekee sheria. Jueni mipaka yenu.
Na kama wanaume wote na wanadamu wote na wahubiri wote mtawawekea speed governor, not Apostle Nicholas. When I'm preaching the truth, I will use the truth, and the truth will crack you down. So any decision about the church, muwe waangalifu sana. I support false prophet, mhubiri yoyote, anybody causing anything that is to harm, that is to divert truth from people, huyu mtu achukuliwe hatua kabisa, maana wanafanya hivyo kwa kujua na kwa kutaka. Ndio Paulo alisema, ninajua nikiondoka kuna watu watakuja waingie katika, kuna watu watainuka katikati yenu na waanze kuhubiri mafundisho potofu. Hao watu muwakemee na wafukuzwe, and rebuke them sharply. So I support that. Let every preacher preach sound doctrine. Anything that cannot be traced inaposikika inahujumu mafundisho ya ukweli, maana the word of God can never be broken. Watu wasichukuliwe kitambo, mambo kama yale yazuiwe. Na you Kenyans na watu wengine, hata wale wako hapa Kenya, sio nyinyi peke yenu. Stop being ignorant. Kubalini neno la Mungu likae ndani yenu. Kubalini ukweli wa neno la Mungu. Kila mtu awe na uwezo wa kujisomea na kutafuta kujua ukweli kutoka kwa neno la Mungu. Kuenda kanisani hakutakoma mpaka Yesu arudi. Watu wa ukweli wa kuhubiri wa Mungu hawatakoma, watakuweko. False prophets wafunuliwe nguo wote, na hata wale wamebaki. Kwa hivyo namalizia na kusema hivi, nitajaribu ku wrap up niseme hivi: kanisa ni kazi ya Mungu. Mungu ako na watumishi wake, ako na mbunge zake, ako na senate yake, ako na county government zake. Mungu ako na mpangilio wa kazi, vile mnaona mnajipanga pale mashinani, unakuta kama ni serikali ya Kenya kuna national government, kuna serikali zile za county na vitu kama zile, kuna institutions zingine parastatal. Mungu ako na hizo vitu zote. Kwa hivyo kama wewe ufanyangi katika idara ya Mungu, wengine tunafanya national government. Kama mimi, kama as an apostle, I know I'm operating direct from the national government, from the global government, from the heavenly places where Christ is seated, I'm there. I am sent to a generation. I'm not only sent to Kenyans or to Africa, I'm sent to a generation which Daddy has promised me he will bring them back to him. Kwa hivyo devil worshippers, wale watu mnamdharau Mungu, msione kama kuna kitu kimefanyika. Hakuna. Kama Mackenzie amefanya haya mambo yote, just very simple, hakuwa anamtumikia Mungu, he was a devil worshipper. Alikuwa amekuja kama malaika wa nuru, kama Ezekieli, yale mambo yote yametajwa ni ya ukweli. Pia yeye ni devil worshipper, ni devil's agent, anakuja in the name of malaika wa nuru, na kama wengine na wengine na wengine, na wale ambao wanakuja kama malaika wa nuru na wanamtumikia shetani, mtafunuliwa nguo nyote. Maombi yangu, vile neno la Mungu linasema, hukumu ianze katika nyumba ya Bwana. Shida ya taifa la Kenya kwa mfano, sio wanasiasa sana, ni wale manabii wa uongo. Mnajaribu kuambia watu, yani ni wale watu mnaambia watu waovu, nyinyi ni wazuri, hamtaki kuwaonya dhambi zao, hamtaki kuwaambia ukweli wa neno la Mungu ili hata wajirudie. Na hapo ndio nakuta ukisoma Yeremia 23, Biblia inasema hivi, inasema nyinyi manabii, yaani mmechukua wale watu wako na makosa, hamuwaambii makosa yao, angalau wanirudie, na wale hawana makosa Mmefanya wameingia kwa mitego. Wao wanaona kama mimi nawachukia. Mnawaambia kuna amani wakati kuna hatari inakuja. Ndio nilisema wahubiri wote wale kwa kuongea kwa midomo yenu mlisema Mungu amewaambia Raila atatawala ili taifa. Mliongea uongo. Maana Raila huyo Mungu aliwaambia ataongoza Kenya. Ndiye alimtukana Mungu wa majeshi, akasema mvua ni makonjoo yake, akasema barabara ya kuenda mbinguni ni mbaya. Akasema barabara ile nzuri ni njia namu na ni nyoka nyeusi, na akasema ni yeye na mambo mengine. Juzi nimemsikia kejeli anasema walikuwa narukaruka hapa wakienda kuombea nyasi ati wanaombea mvua. Raila ulikuwa unataka tuombe mkonjo kutoka kwa Mungu wako. We don't need urine from your God with small g. We need rain to come as blessings and shower the earth. Wanyama wapate chakula, ndege wapate chakula, mwanadamu apate maisha na miti imee. Climate ibadilike. Urine is no kuwa ni excretion of waste ambayo itaikani. So vile urine haitaikani, the urine from your God with small g, we don't need it. We neither need his agents, you sons of that God who gives rain as urine. We don't need you. We also don't need you. And no place mtasettle katika hili taifa. Mockers of God. Tunaombea watoto wakombolewe na mihadarati. Vile wachungaji wale kama nyinyi kama mimi, kikumbuka wale vijana, zile jamii saa hii, wengine niko na kesi zao, wengine naitwa hapa na pale sababu ya mihadarati. Alafu hapa tumeachiliwa, kuna kisauti inainuka. Uhuru, zile vitu uliacha mbali, nilikwambia ulifanyia after ile shida inaendelea katika taifa la Kenya. Uhuru uliacha kwa kuja kutaka kutuachia nyoka itutawale, mtu ambaye anamdharau Mungu, na unaendelea kumuonyesha bado anaweza fanya hii na hii, lakini hamtaweza. I told you, hata mjaribu kufanya nini, it is you to come down. The perfect will of God for this nation will prevail. Intercessors, continue praying. Don't spare the enemy. Honestly and perfectly continue asking God to reveal, to expose all wickedness. Unajua, mnashangaa tunaposema upepo wa Mungu uende ukawa sort out. You are sorted out up to now. Nilisema demokrasia ambayo haifai iondolewe katika taifa letu la Kenya. Democracy should have limit. So mimi kile nasema ni kwamba watu wazuri wa Mungu, wale mnanisikia, wale watu mnaogopa Mungu, kanisa haiwezi tingizika. Nilikuwa nasikia mwingine anasema, unajua kanisa inaweza kuyumba. Hakuna, hakuna, hakuna. The church is getting stronger every day. I'm a true witness of the same. So lazima tusimame kwa zamu yetu wapendwa.